Mnapashana joto. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo kwa maana kwamba hiyo lazima muepuke namna ya kukaa kati yenu katika uchumba. Lakini tuseme ukweli wa Mungu, hata wachungaji wenyewe tunajua sisi. Uchumba sasa hivi una madumadu. Una madumadu. Amen. Hebu ona jinsi unavyoongea na mchumba wako usiku kucha na simu. Ni busi bwana mwa kwenye simu. Huo ni uchumba kweli? Jinsi mnavyorushiana kwenye WhatsApp. Hapa sasa ni wachumba kweli? Ndio maana nasema kwamba uchumba sasa una madumadu. Sio wenyewe. Na hilo inazalisha wivu. Amen. Mkisababisha sasa kuonjana, mnasababisha wivu. Na wivu ukiingia, hatimaye kwa nini? Uchumba unavunjika. Kwa sababu wivu ukiingia, akisimama na fulani tayari nilikuona umesimama na fulani, wivu unaanza kuingia. Tumemuonyesha. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo epuka sana hii. Epuka sana. Epuka. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Epuka. Epuka. Haleluya. Haleluya. Acha kumtembelea mwenzio peke yako. Amen. Acha kumtembelea mwenzio peke yako. Mara kwa mara, nyakati za usiku. Acha. Inasababisha uchumba wako kuvunjika. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na hata wachungaji wanapokuwa wanafundisha ndoa, yeye anasema anameremeta na ida. Umepegwa makumbi likumbiso lile. Umeinamia hapa, kumbe wewe ni mzinzi. Ni wazinzi hao wanafundishwa nini? Ndoa, wapagani hao.
Kabisa. Kabisa.
Nyinyi wapagani. Haleluya. Haleluya. Sio kama umeokoka, ni wapagani nyie. Amen. Amen. Epukeni sana hilo. Kama wewe kufikiria kwamba ndio uzuri wenyewe, hapana. Ni wapagani nyie. Hata kama watu wanashangilia, mnapewa zawadi pale, mnafurahia, lakini mnaingia kwenye moto. Mnaingia kwenye moto. Ndoa hiyo haitokaa salama. Itafikia kipindi ambapo mtalaumiana wenyewe kwa wenyewe. Na ndio maana zinavunjika haraka, kwa sababu tayari mlianza na makosa. Mlianza na dhambi. Kutubia hiyo dhambi ni kazi. Inataka gharama. Bwana Yesu asifiwe. Inataka ugharimike. Si utarudi tena kwa mchungaji umwambie kwamba mchungaji, mimi ndoa yangu ina madumadu sasa, unajua nilianza mapema. Unataka sana toba mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mpaka upate rehema kwa Mungu sio mchezo. Sio mchezo. Mafarakano yatakuwepo, upendo utakosekana, unashangaa hawa ndio wameokoka jana juzi tu. Lakini kwa nini imekuwa hivi? Kumbe mmekwenda na dhambi katika maisha yenu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Epuka kukaa vikao vya kiasara hasara. Tunafahamu?